Asante sana kwa kuendelea kutizama Jukwaa la Afya leo hii tukiwa tunaangazia athari za majeraha ya kichwa. Na hivi sasa tutakuwa tuna pia angazia maswali yenu hapa ili daktari aweze kutujibu kadri vile anavyoweza. Kuna huyu dada yuko Thika anasema ana shida ya kuanguka daktari. Anasikia kizunguzungu halafu moyo unaenda mbio, asipowahi kukaa chini mapema anajikuta hospitali. Yaani anasema akishaanguka anapelekwa hospitali na time ya mwisho alipelekwa hadi hospitali nyingine kubwa. Lakini swali lake anasema mimi huwa nina shida ya upungufu wa damu. Sasa hiyo shida ya kusikia moyo kwenda mbio na kizunguzungu huletwa na nini? Cause nilisikia hivyo nikisikia hivyo nikiwahi kukaa chini after 45 sijui ni seconds ama ni minutes huwa nakuwa sawa.
Naam, dada yetu pale nafikiri ni dada yetu na shida ya damu, ameeleza kwamba ana shida ya damu na shida ya damu ndio inakupea hizo changamoto zote pale. Hatuna majeraha ya kichwa kwa sababu wakati umepungukiwa na damu,
Maanake mwenyewe amekiri kwamba ana upungufu wa damu.
naam, wakati una upungufu wa damu sasa moyo unafanya kazi kwa sana ndio uweze kunufaisha sehemu zingine zote za mwili na ile damu kidogo iko. Kwa hivyo unasikia moyo unakwenda mbio, unasikia moyo unakupiga sana. Na kwa sababu kiwango cha damu kiko chini, kikipungua kwa akili kidogo unasikia kizunguzungu. Kwa hivyo sasa zile zote ni ishara za upungufu wa damu na ni vizuri dada yetu apate matibabu ya damu vile inavyofaa.
Pengine tumpatie first aid ya haraka haraka, vipi anaweza kuboost damu yake?
Cha kwanza inategemea ni damu yake imefika kiwango gani. Najua anaweza saidika na damu. Kwa sasa hatuna shida ya damu Kenya ya transfusion, na kuna chakula ambazo zitamsaidia kuongeza damu yake kwa mwili ambazo tumejadiliana hapa mara nyingi, zile beetroot, vegetables zote zitamsaidia, na kunywa maji kwa wingi vizuri. Na angaliwa kama kuna shida ingine, kwanza tujue ni nini kinafanya apoteze damu, kwa sababu kama ni mzima wa mwili afai kuwa na damu iko kidogo.
Upungufu.
Naam.
Mtu anaweza kuwa anakula vitu vizuri lakini damu inapotea kwa sababu ya ugonjwa.
Naam. Kuna ugonjwa kama uko kama unakula vizuri, unajua tunaiangalia hivi, kama unapata madini yote ya kutengeneza damu vile inavyofaa, mwili unafaa utengeneze. Isipokuwa kama kuna shida ya kutoka ile damu. Kwa hivyo sasa kama kuna shida ya damu inatoka, tunaisimamisha kwanza kabla tuendelee kukupea damu nyingine.
Haya, huyu mwingine anasema daktari, mimi huwa kichwa kinaniuma sana hadi ninaanguka chini. Hiyo ni ugonjwa gani?
Kichwa kinamuuma sana mpaka anaanguka chini.
Mpaka anaanguka.
Sasa tunauliza maswali zaidi, tuulize ni aina gani ya kichwa kinakuuma sehemu gani, na kinakuuma wakati gani, na kinakuja unafanya nini wakati kinakuuma ndio upate nafuu, ndio tujue kama ni migraine ama ni kichwa kinakuuma sababu ya stroke, vitu kama zile, ama kuna vitu zingine ndani ya kichwa tunasema kama brain aneurysm, eh? Mishipa ndani ya akili inakuwa na kitu kimefura pale, kimevimba kama growth, eh? Inafura. Kwa hivyo ile inakupea aina ya kuumwa na kichwa ni kama ya stroke, na pia inakuweka katika hatari ya kupata stroke sana.
Okay.
Kwa hivyo inaweza kuwa ni changamoto. Hivi ndio maana tunaelekeza kwamba kama mtu anaumwa na kichwa na kinafikia mahali ambapo inampea shida ya kufanya shughuli zake za kawaida, kama huyo mwenye anaanguka, mwingine ambaye anaumwa na kichwa mpaka hawezi fanya kazi kama hajatumia madawa, enda ufanyiwe vipimo tujue ni nini kiko kule ndani, kwa sababu kuna ubongo pale ndani na uko na vitu zake, na ni vizuri tujue, ndio tujue ni nini kinaleta maumivu.
Haya, huyu naye ameniandikia kizungu kingi hapa. Anaambia niulizie daktari, I was attacked in 2014 by thugs. I was hit by a blunt object and suffered a cracked skull on the forehead. So I have a depressed focal fracture currently. Will it be a reason why, one, I suffer a lot of headaches, two, increased tiredness, and the love to stay lying down? I have trouble standing for long or sitting long. Namba tatu, three, anapata joint pains na discomfort.
Joint pains na discomfort. Aliumizwa mnamo 2014 na wakora, na pole sana, pole sana.
2014, yes.
Haya ni mambo ambayo tumeyataja, chanzo cha majeraha ya kichwa, na natumai kwamba ni matarajio yangu kwamba alionekana hospitali na anaonekana hospitali kwa sababu bado hajapata nafuu vile anavyoelezea. Na shida kubwa tuko nayo pale ni kwa sababu yale majeraha, kama anasema depressed focal skull fracture, inafaa kweli ishughulikiwa.
Yale tuliyoyasema yale.
2014 ni kitambo sana.
Kwamba usipolishughulikia Kwa haraka italeta madhara baadaye.
2014 Kwa haraka. Naam, naam. Na ile madhara sasa, shida ni kwamba unaweza kaa nayo maisha yako yote. Kwa hivyo ni vizuri tu upate matibabu kwa mapema na matibabu kikamilifu. Vile mimi nimeelewa Kenya, na nitakwambia nimeona wagonjwa, mtu amekwambia nimeenda mahali fulani sikusaidika ama sikusikia kama nimesaidika. Tuko na tatizo la wagonjwa hawataki kujua zaidi wakati wako pale hospitali, hawataki kuuliza daktari nikitoka hapa nifanye nini, ama ni hivi nitakuwa sawa, ama nitarudi lini. Mtu anataka anafikiri unafika pale mambo yako, umeona daktari, tatizo zako zote zimeisha leo. Kuna kitu inaitwa follow up ambayo ndio pia huwa ni muhimu sana wakati tunafanya matibabu ya sehemu muhimu za mwili. Hata wakati unatibiwa moyo ama figo utafuatiliwa. Kwa hivyo sasa yule mtu ambaye alitibiwa kitambo anapata zile shida, anaweza pengine kuwa alienda kwa daktari ambaye si mtaalamu pande ile, na daktari akamsaidia vile anavyoweza, na ule ushauri kwamba enda kwa daktari wa aina fulani ukakosekana. Kwa hivyo ndugu yetu anaweza kuwa hajapata matibabu vile inavyofaa.
Kwa hivyo hivi sasa aende akatafute mtaalam, maanake usasa ni apate mtaalam na apate ni mtaalam wa kushughulikia masuala ya kichwa.
Amen. Masuala ya kichwa. Naam. Akifika kwa hospitali ambayo ni level 5 and above, level 5 referral hospitals and above, atasaidiwa. Wataalamu wako pande ile.
Okay, sawa sawa. Kama kawaida yetu ndani ya Jukwaa la Afya pia tunahusisha wenzetu kule nyanjani, na naarifiwa kwamba mwanahabari wetu Boniface Barasa kule Samburu ana maswali kwa daktari ambayo alikuwa ametutayarishia. Hebu tuyasikize.
Okay. Kwa majina anaitwa Mchungaji David Lenakwapus, tena ni kiongozi ya walemavu katika kaunti hii ya Samburu, na leo niko na swali kwa daktari, ambapo hii swali inahusu pia walemavu wale wamepata ajali ya pikipiki ama amepata ama mtu ambaye ameanguka akapelekwa hospitali na amepata ajali akatibiwa, lakini ako na shida ya akili, kiakili sasa, ambapo kila wakati kuna dawa alikuwa anameza, lakini dawa amepoteza ufahamu, lakini kuna hiyo dawa baadaye anaendelea kumeza. Lakini leo nikasema niulize daktari, hii madawa yetu ya kienyeji ya Kisamburu ambayo tunatumia, je, inaweza kumsaidia pia huyo mtu? Kwa sababu tumeona changamoto na tumeona hizi accidents zinaendelea kuwa mingi, na tukasema tukuulize hiyo swali ukaweze kutusaidia na kutufafanulia ili tukaweze kupata mwelekeo na mwangaza ya kusaidia wengine.
Mkaaji wa Marare kwa majina anaitwa Mzee Metameta, na swali langu kwa daktari ni nini inafanyika katika system ya mwili wakati mtu ameanguka, alafu kutoka hiyo ajali ya kuanguka unakuta amekuwa sasa na ugonjwa ya kuangukaga, yani kutikisika, mwili inatikisika mpaka anajisahau. Ni nini inafanyika kwa system ya mwili? Na daktari tena utuelezee ni akili inahusika ama ni nerves ya mwili yote inahusika. Kwa hivyo ni vyema utufundishe ndio tujue first aid ya mtu kama huyo ambaye ameanguka, tunastahili kufanya nini ili tuweze kusaidia huyo mtu, kwa maana watu wengine wanaanguka na pikipiki, wengine wanaanguka namna hiyo tu kwa kujikwaa, na tunashindwa ile first aid tunastahili kuwapea.
Kwa majina naitwa Elisa. Nauliza daktari kama mtu unaweza umia, kama akili tena ina recover irudi normal vile ilikuanga, kama inaweza potea. Mimi naitwa Elizabeth Nasusi. Nilikuwa nauliza daktari kama unaweza anguka kwa pikipiki, kama akili inaweza rudi normal, kama iko dawa unaweza tumia irudi, kama miti shamba, kama inaweza potea kabisa, kama utarudi normal jinsi Mungu amekuumba.
Naitwa Catherine. Nilikuwa nataka kuuliza daktari, kuna yule mtu anaweza umia kichwa, amegongwa na pikipiki ama kuanguka na gari ama kukatakatwa, memory huwa inapotea. Kuna wakati inaweza rudi baadaye?
Naam, daktari, maswali hayo tumeyasikia, na kuna kitu kimoja ambacho kimejitokeza sana, ajali za pikipiki, ajali za pikipiki. Na kitu kingine ambacho pia kimejitokeza ni kutumia miti shamba katika kutibu matatizo ama majeraha ya kichwa.
Naam. Wakazi wa Samburu tumewapata vizuri sana. Kuna swali ambayo nimeulizwa hapa, walemavu ambao wanapata ajali za barabarani sana sana kwa pikipiki. Na niseme kwamba Hatutibu mlemavu kama mtu tofauti, tunamtibu kama mtu wa kawaida vile tunatibu kila Mkenya mwingine. Na tatizo letu sasa ni hapa ambapo wanatumia madawa za kienyeji katika matibabu. Sasa wakati ambapo mtu anapata majeraha ya kichwa, sana sana kwa ajali za barabarani za pikipiki, wale watu hupoteza fahamu. Na mtu ambaye amepoteza fahamu hawezi kula. Na kama hawezi kula, hawezi meza madawa. Kwa hivyo zile dawa za kienyeji pale hatutumii kabisa kabisa kabisa. Hazina manufaa yoyote na hazina namna ambayo tutazipeana kwa ule mgonjwa. Kwa hivyo ni afikishwe hospitali, tumtafutie namna atapata usaidizi. Kuna sehemu za Kenya ambazo pengine ni changamoto kupata matibabu kwa haraka kama kule sehemu ya juu Samburu, lakini ni vizuri wakazi wa kule wajue first aid, wajue wanaweza saidia waathiriwa ajali za pikipiki namna gani. Na cha kwanza sana sana katika mrengo wa pikipiki tunasema hivi: kama mtu ameshiriki katika ajali ya barabarani na amepoteza fahamu, tunashuku ameumia kichwa, usimtoe ile kofia ya chuma. Usitoe helmet. Usimtoe helmet kwa sababu ile harakati ya kujaribu kutoa helmet unaweza muumiza shingo na unaweza poteza maisha yake haraka sana.
Inaweza kuleta madhara.
Shingo ikiumia, ujue atashindwa kupumua. Akiumiza spinal cord kwa shingo atashindwa kupumua, atashindwa kufanya shughuli zingine. Kwa hivyo yale majeraha tutayafanya yawe mabaya zaidi. Kwa hivyo usimtoe ile helmet unless, isipokuwa tu kama anatapika ama anashindwa kupumua nayo. Hapo ndo unaitoa, na kuna vile unaitoa ndio usikunje ile shingo yake. Usikunje shingo. Pili, mtu ambaye ameshiriki katika ajali ya barabarani na pikipiki ama tunashuku ana majeraha ya kichwa, unamweka cha kwanza mahali ambapo ni safe. Safety first. Unamuondoa mahali ameshiriki ajali, kama ameshapatikana ako kando ya barabara, hapo ni safe. Hapo mahali tunamtoa ni katikati ya barabara ambapo anaweza akapata majeraha mengine kutokana na gari zingine ama pikipiki zingine. Tunamweka mahali safe. Ukishamweka pale, make sure amelala. Amelala akiangalia juu na kichwa chake na mabega ameinuliwa kidogo juu ya tumbo na kiwiliwili chengine, kwa sababu tunataka ile damu ikuwe inaweza toka kwa kichwa, ikiflow inaingia kwa moyo, inaingia kwa circulatory system. Kwa hivyo tunamweka kama amelala, lakini kichwa na mabega tunainua kidogo. Kama una dawa ya maumivu paracetamol, lakini ujue hawezi meza. Kwa hivyo kama uko na ile ya kumdunga kwa mshipa ni sawa, itamsaidia. Kuna madawa ambayo yatamsaidia pale. Kama uko naye kando ya barabara, tumia kitambaa safi kusitiri damu yote ambayo inatoka. Alafu piga simu, tutafute namna ya kumfikisha hospitali kwa haraka. Kuna swali ambayo imesisitizwa sana na mambo ya recovery. Wakati mtu amepata majeraha ya kichwa na ameanza kupona, ni tunatarajia nini? Kwamba mtu atarudi 100% vile alikuwa? Kuna tatizo kwa sababu ubongo ukiumia, nafasi yake ya kurudi kawaida iko chini sana, si kama maini. Maini yakiumia tuko na kama 98% kwamba maini yatarudi. Lakini sasa tunajua kwamba ubongo ukiumia, nafasi yake ya kurudi iko kidogo sana. Kwa hivyo mtu ambaye aliathirika kwa ajali ama amepata majeraha ya kichwa, hatutarajii kwamba atarudi 100%. Na kama atarudi, mashallah kwa Mungu. Lakini vile tunajua akili haitorudi 100%. Kwa hivyo kama kulikuwa na shida kidogo tunaziona, mtu anaweza kuwa mkono mmoja umepungua nguvu kuliko vile ulikuwa kitambo.
Ukizungumzia hilo, huyu anasema nilipata stroke mwaka 2017 na nikapona, lakini siwezi kuandika. Nini mbaya?
Naam, pole sana. Yale shida za kichwa tunasema. Akili ikiumia ni vigumu sana irudi. Kwa hivyo sasa kule kufuatilia mgonjwa ambaye alitibiwa kutokana na majeraha ya kichwa, tunafanya follow up, na kwa ile follow up, kando na kwenda kwa ile kliniki ambayo ulikuwa unatibiwa, tunakupitisha kwa kliniki ya mazoezi. Tunakufanyia physiotherapy, occupational therapy. Inalingana ni sehemu gani imeumia na imeumia vipi. Tunajaribu kurudisha ule mwili ufike kiwango cha unaweza fanya kazi karibu na mtu wa kawaida. Tunajua ni vigumu sana utafanya kazi vile ulikuwa unavyofaa, lakini tunakusaidia kidogo uweze kujifaidi kama binadamu.
Sawa, huyu anauliza kuna mwaka mwingine mamangu alikuwa mgonjwa, katika hali ya ugonjwa akawa na dementia na saa hii ako under medication. Matatizo ya ubongo yanaweza kuwa ni yapi?
Dementia ni ugonjwa wa ubongo, sana sana wa uzeeni. Tunaona katika uzee. Kuna mahali ambapo utaanza kuona na miaka 50 hivi, miaka 40, lakini sana sana huku kwetu tunaongea 60 65.
Na dementia iko na madawa yake na si haina uhusiano sana na majeraha ambayo tunajadiliana leo. Na matibabu ya dementia yanapitia kwa mkondo wa psychiatry. Sana sana yapitii kwa madaktari wa upasuaji ama wale surgeons wa haraka, emergency.
Sawa. Huwa anasema halo daktari, mtoto wa kakangu ni mchanga, wiki 2, ana uvimbe kwa kichwa, aliambiwa alifinywa akizaliwa, can it end on its own?
Caput. Hiyo tunaita caput, na huwa inaisha wakati mtoto amezaliwa. Kuna katika ile shughuli ya uzazi, saa ingine mtoto anaumia sana, pengine njia ni kidogo, alifinywa na mifupa ama wataalamu wa kuzalisha hawakuwa makini sana. Huwa zinafanyika mara kwa mara, lakini huwa ina shida kama ni, kwa sababu mara nyingi huwa ni damu imekusanyika pale, sababu ile kufinywa, ile damu huwa inaenda tunasema inakuwa absorbed na tissue, inakuwa absorbed na ile nyama iko pale karibu, alafu inapotea. Yale hayana madhara yoyote. Muhimu ni tuone kwamba ule mtoto hakupata shida wakati alizaliwa, hakufitika ama hakuwa na kilio cha aina fulani, ama alikuwa ananyonya vizuri na anafanya shughuli yake vizuri, anapata choo, anapata mkojo. Hatuna shida hapo.
Okay. Sawa sawa, tuendelee na haya maswali mengine, manake hapa naona kuna mmoja alikuwa ana swali hapa. Huyu yuko nje ya mada, lakini nafikiri tumsaidie, anaweza kuwa ni tatizo ambalo linamsumbua. Anasema tatizo la kujikuna katika maziwa ni nini? Naweza kupata dawa gani?
Kujikuna.
Kujikuna.
Ni yeye anajikuna
Yeye mwenyewe ndo anajikuna.
kwa matiti maziwa mavipi? Sile.
Matiti.
Anajikuna matiti. Sasa inategemea ni nini kinaleta kujikuna. Kama pengine ni magonjwa ya ngozi ama ni shida ya kuna kitu tunaita habit. Kuna mtu amezoea kujikuna sehemu fulani, hata wakati hasikii kuwashwa bado anajikuna. Kwa hivyo singemshauri kwamba akimbilie dawa, ningemshauri kwanza aone daktari yako karibu ndio amueleze tatizo imeanzia wapi kabla akimbie kuitatua. Naam.
Sawa sawa. Turudi katika hili swala la dalili. Tumezizungumzia dalili, tukasema kwamba mojawapo ya dalili ambayo utaiona pengine wakati ambapo umepata majeraha ya kichwa ni kusikia kichwa kinauma na dalili nyingine tu ambazo umezitaja. Pengine zirudie kwa mara ya pili kwa yule ambaye anatutizama kwa sasa, ili aweze kuangalia hiki kitu, pengine nilihusika katika ajali, nilianguka nikapata dalili hizi, alafu kisha baadaye tueleze ni hatari gani ya kupuuza hizi dalili na kutopata matibabu kwa wakati unaofaa.
Naam. Tulisema kwamba dalili ya kwanza, dalili ambayo tunaiona sana kwa watu wamepata majeraha ya kichwa ni kuumwa na kichwa, headaches. Pia tunasema watu ambao wanapata kichefuchefu na kutapika wakati ambapo wanashiriki katika ajali ama wanapata majeraha ya kichwa, wanapata hiyo kichefuchefu na kutapika. Wengine wanapoteza fahamu, wengine wanapata kupungukiwa na fahamu kwa muda vile unavyosonga. Kwa hivyo hizi ni ishara za wakati ule, wakati mtu ampata majeraha ya kichwa. Kuanzia wakati ule mpaka wakati mtu anaanzishiwa matibabu, mpaka wakati anaanza kupona, mambo yanabadilika na zile ishara zinaenda kuwa zikiwa tofauti. Kwa mfano, kama mtu alipata ajali ya barabara jana na akapata majeraha ya kichwa na nimemuona leo kwa hospitali, anaweza kuwa kichwa hakiumi sana, lakini huyo mtu anaweza kuwa anapungukiwa na fahamu ama anaweza kuwa alishaingia into coma. Unaona mambo yanabadilika, ama ameanza kupooza sehemu moja ya mwili. Zile ni vitu ambazo tunaangalia kwa sababu yale majeraha ya kichwa yana ishara kwamba kuna kitu kitafanyika kesho, kesho kutwa na hata miezi 2, miaka 10 ambayo inakuja. Kwa sababu hii ni akili na haina kurekebishwa kwa haraka. Kwa hivyo kuna changamoto ambazo tunaona, kuna vitu ambazo tunaangalia sana sana. Muhimu ni tujue hali ya kiakili, kama mtu anapoteza fahamu, kama kuumwa na kichwa kunazidi, kama mtu anapata hizo ishara za kutapika na kichefuchefu, ama kama mtu sasa anaanza kupata kupooza ambako hakukuwapo hapo awali. Kwa hivyo tunajua kuna shida inaendelea.
Sawa sawa. Kuna dada kwenye njia ya simu anataka kuuliza swali. Hello?
Hello.
Hello?
Hello.
Yes, nani mwenzetu, tuulize swali lako. Oh no.
Mi naitwa Irene kutoka Nairobi.
Yes, Irene.
Niko na mtoto ako na miaka 11. She has been complaining about Pain ya kichwa.
Ana complain nini?
Kichwa.
Pain ya kichwa, okay.
Yeah. Na last week tulikuwa tumeenda hospitali, akaambiwa apigwe picha ya MRI na tukaenda. Vile alipigwa hiyo picha akapatikana hakuna kitu inamsumbua.
Okay.
Now kitu ile inanisumbua ni right now as we talk now ako OC, yani ako shule na mwalimu amenipigia simu amemwambia asubuhi ameamka kuumwa na hiyo kichwa. Alikuwa karibu aanguke, watoto wakamshika.
Sawa sawa. Lakini kwa hivi sasa yuko sawa, ametulia.
Yeah. Ninaambiwa saa hii alikuwa vile alianguka alipelekwa dom, akaenda akalalala kiasi, akaamuka akaenda kwa class. Akiwa class ameomba mwalimu ruhusa, akapelekwa, akasema anataka kupumzika. Na before that ndio warudi shule last week but one. There was a time alikosa hapa kwa nyumba, na unajua kama mzazi lazima watoto. Nikampunish. Sasa katika harakati ya kumpunish ikakuwa akaniambia, mama usinichape juu sisikii vizuri. Nikamchapa tu kiasi, ile nimchapa kiasi ikakuwa ni kama anashindwa na kupumua.
Ulimpiga wapi?
Nilimchapa tu kwa mkono.
Au kumchapa uso kibao? Haya, sawa sawa. Pole kwa hilo mama, na pole kwa msichana akiwa shule. Daktari, mambo mengi naona pale kuna mchanganyiko wa mambo mengi, lakini wewe kama mtaalam, pengine kulingana na vile alivyoeleza inaweza kuwa tatizo ni nini?
Pole sana. Pole sana kwa Irene. Nafikiri ameeleza mtoto kwa miaka 11.
11 ndio.
Na tatizo ni kwamba anasema anaumwa na kichwa.
Anaumwa na kichwa na
Sijasikia kama ametaja kuna shida zingine, ni kuumwa kidogo anguka.
Amesema anaumwa na kichwa na alianguka. Alianguka.
Okay.
Alafu pia anasema alipomwadhibu yule mtoto alishindwa na kupumua. Nafikiri baada ya kupandwa na hasira ama pengine sijui ni nini.
Na akafanywa picha na ikakuwa iko sawa. Na nashuku sana kwa sababu siku hizi, wacha niseme tu hivi ndio wazazi wajue, na sitaki kufutilia habari ya mtoto wa Irene kando. Lakini tumekuweko na changamoto kadhaa katika na ile tunasema the generation ya watoto wa siku hizi, kwamba mtoto anajua ni shida gani ambao mnaweza chunguza na ni gani ambayo hamwezi chunguza. Shapatana na mtoto ambaye anaelezea ugonjwa wake na ugonjwa anajua kwamba huona vipimo na ana insist kwamba uko. Lakini nataka niseme hivi kwa sababu kama mtoto ako na shida ya kuumwa na kichwa ambayo inampelekea kuanguka, na si kitu kigeni, ni kitu kimekuwa kwa muda sasa. Mama angekuwa anajua vizuri kwamba huyu mtoto anafanyika akiumwa na kichwa anaanguka, ama akifanya hiki ndio anaumwa na kichwa ndio anaanguka. Unaona? Magonjwa yote huwa yana pattern. Magonjwa yana pattern. Na huyu ni mtoto ambaye vile anaeleza hatuoni kama mtoto aliumia, aligongwa mahali kwa kichwa, hakupata majeraha ya kichwa na akafanywa picha na iko sawa. Na mtoto hajakuwa na shida zingine, sijui kama darasani bado anaendelea kupata alama zake vizuri, kama masomo yanaendelea vizuri, sijui kama vile anaishi na watoto wengine bado wako sawa ama wanapigana pigana. Hatujui chanzo cha hii huku kuumwa na kichwa ilikuwa ni wakati gani na nini lilifanyika, kwa sababu kama kwa miaka 11 tunatarajia kwamba kuna wakati ndio alianza kupata hizi dalili na tujue ni nini kilifanyika ndio dalili zikaanza. Lakini kama hatuna habari hiyo yote ni ngumu kusema.
Daktari, mimi naona pengine kuna swala hapa tumelizungumzia la yule dada kutoka Thika.
Naam.
Inaweza kuwa pengine na upungufu wa damu.
Ngumu. Upungufu wa damu hautakupea kuumwa na kichwa cha aina hiyo.
Kuanguka. Si huyu tulikuwa tumesema kwamba anaanguka inaweza kuwa ni upungufu wa damu.
Sasa upungufu wa damu, wacha niseme hivi, kwa sababu ni kama damu yako tuseme leo iko 5. Tukipima kipimo cha damu tunasema hemoglobin is 5. Kesho bado kama hujafanya chochote itakuwa hapo, kesho kutwa itakuwa hapo. Kwa hivyo ishara zenye uko nazo leo uko nazo kesho, kesho kutwa. Huo umepigwa ama hujapigwa.
Sasa hii ya kupigwa ameileta tu hapa. Yaani ni kama pengine anajaribu kuanza kufeel guilty, pengine vile nilivyompiga mtoto wangu ndo ikaanza hivyo.
Naam. Naam.
Lakini nadhani tujaribu kumshauri, manake ni swala ambalo mimi kama mzazi nikiliangalia na kulingana na ule ujuzi ambao nimepata kutoka kwenu nyinyi, sitoweza kupuuza nikasema pengine
Kuna Naam. Si ya kupuuza na si ya kukimbilia. Wacha niseme hivi.
na okay.
Si ya kupuuza na si ya kukimbilia, kwa sababu tuko na njia mbili hapa za kwenda.
Ngoja tumsikize Karo kutoka Ruiru alafu tuje tuendelee. Hello Karo.
Hello.
Yes.
Ningetaka kuuliza daktari,
Aha.
amesema kuhusiana na shida ya kichwa kwa watoto, mtoto anaweza tingizwa na akaweza kupata matatizo ya kiakili. Ningependa kujua ni kiwango kipi, unajua kuna vile huwa tunatingiza watoto, ni kwa kiwango kipi unamtingiza ifikie apate shida ya kichwa, na tena akiweza kupata lile tatizo la kichwa linaweza akarudi akatibiwa akarudi nomo. Na tena ni dalili zipi zitakuonyesha juu yule mtoto bado ni mchanga, dalili zipi zitakuonyesha labda alitingizwa amepata matatizo ya kichwa?
Okay, sawa sawa, tumekusikia Karo.
Asante.
Aya. Tumalize kumjibu yule alafu tuje kwa Karo.
Naam. Tumalizie kumjibu Irene. Kile nitamshauri Irene. Kile nitamshauri Irene ni huyu mtoto tukae chini kwa daktari tufafanue hiyo hali yote. Irene akiwa yuko pale ndio tujue ni nini hii shida yote imeanzia wapi. Pia kuna vitu ambazo kama shida ya kuumwa na kichwa pengine inatokana na mifupa, MRI sio picha mzuri ya kuangalia mifupa. MRI ni nzuri sana ya kusoma ile akili, kusoma ubongo, lakini haisomi kitu kinafanyika katika mifupa. Kwa hivyo kuna picha tofauti, inategemea ni daktari yupi anamtuma na ni nani atazisoma ambaye anaweza msaidia tukajua kama kuna shida ya mfupa ambayo inampelekea kuumwa na kichwa na kule kuanguka, hiyo ni kitu tunaweza tatua. Lakini kama tunafanya uchunguzi wote, vipimo vya damu na vipimo vya picha na hatuoni chochote, ni vizuri tuangalie mambo ambayo yako katika yanamzingira mtoto. Kuna watoto wanatafuta ugonjwa waseme kwa sababu hawataki mahali ambapo wanaishi pengine. Ama mtoto anakuambia sifanyi hiki mama, na ukinipiga nitakuwa hivi na hivi.
Hawataki kwenda shule.
Unaona? Kwa hivyo watoto wanajua. Kwa hivyo tuiangalie na njia zote. Nitamshauri Irene afike hospitali apate tunasema second opinion ya daktari tofauti na aelezee ni nini kinaweza kuwa kinafanyika na mtoto. Kama vipimo zote mpaka za damu na picha zote ziko sawa, ni vizuri tuanzie pande ile.
Haya, twende kwa Karo. Tuarudi pale pale katika harakati za kumbeba mtoto, kumtingisha, aidha kwa sababu ya furaha, aidha kwa sababu ya kumtoa uoga, ama analia, anauliza ni yani to what extreme itakuwa mtu astahili kwenda pale, kwamba usimfanye kwa zaidi ya kiwango gani. Unaweza kumshika tu kidogo ama usimfanye kabisa. Na iwapo huyu mtoto atakuwa tayari ameathirika ubongo wake kutokana na zile harakati za kurushwa rushwa, kuchezeshwa chezeshwa, atakuwa anaonyesha dalili gani? Na zile dalili zikishaanza kuonekana, pengine zikiwahiwa mapema, ile tatizo linaweza kurudi nyuma, mtoto akawa sawa, ama itakuwa namna gani?
Ni nini? Naam. Kwanza hatutapeana ruhusa ya kutingiza mtoto.
Tumesema tusitingishe watoto.
Naam, hatutapeana ruhusa
Karo, umesikia, tusitingishe watoto, sio kwamba ni kiasi gani. Daktari amekwambia kama mtoto analia sana, mweke hapa.
usitingize mtoto. Beba mtoto.
Kama ni kusema yule anataka kumtoa uoga, mtoto hawezi kutolewa uoga kwa sababu ya hiyo. Na pengine kama ni kutaka kucheza cheza naye pia kumrusha mrusha, ni anko amekuja anarusha mtoto, hey.
Ana uoga.
Mwanzo pale pia kuna hatari ya mtoto kuanguka.
Kuanguka sana. Naam. Na sasa nataka kusema kitu kimoja kuhusu huku kurusharusha watoto. Kuna stage tunaita infants. Sana sana hapo ndio hiki kinafanyika. Sababu infant ni mtoto ako chini ya mwaka moja.
Na pale sasa ndio mtoto watu wanampenda sana kwa chini ya mwaka moja, sababu mambo yake si mengi, ni anacheka tu analia. Hapo ndio watu wanampenda. Kwa hivyo kule kutikisa mtoto kuko sana pande hiyo. Wakishapita mwaka mmoja ni ngumu sana, wanapata majeraha ya kichwa kutokana na vitu tofauti. Ameanguka kwa sababu alikuwa anatembea ama amegongwa, vitu kama zile. Hawa watoto ambao wanatikiswa, wakati unachezesha mtoto unakisia kwamba amepata au majeraha tunasema, utaona vipi? Ni ngumu sana ujue, lakini ujue huyu mtoto atabadilika. Huyu mtoto hawezi sema ana maumivu, lakini mtoto anaweza anza kulia wakati unamchezesha. Unachezesha na mtoto, unamrusharusha, anaanza kulia. Wewe unafikiri amekasirika na wewe, kumbe ni maumivu yameanza kwa sababu amevuja damu ama kitu kama hicho.
Maumivu.
Alafu mtoto analala, mtoto haamki, vitu kama zile. Kwa hivyo ukiona hali imebadilika tu kwa mtoto ghafla hivyo na mlikuwa mnacheza, ni vizuri mtoto mkimbize hospitali, kwa sababu tunahitaji picha za kuangalia kule ndani ya ubongo tuone ni nini kilifanyika.
Sawa sawa, Karo, tumesema hakuna kumtingisha mtoto, tusingoje hatari. Kila wakati tunasema tutahadhari kabla ya hatari. Tunapata mapumziko, alafu tutarejea muda usiokuwa mrefu tuweze kukufahamisha baadhi ya taarifa ambazo tutakuletea itakapotimu saa 7 kamili.